Nao mimi vitu zingine hunikasirisha kabisa. Mimi hujaa moto kabisa. Like today I've seen ati military na NIS ati warning Kenyans against the Ruto must go chant. Sasa nashangaa, surely do you know how Kenyans are suffering? Unajua ile vitu Wakenya wanapitia? Do you know Kenyans are depressed? Wengine wanakufa juu ya stress. They cannot even afford a meal. Eh? Yani people are going through a lot. Eh? Saa zingine hadi najiuliza, are these people Kenyans wenye wanasema hivi? Mimi sijaisikia military yenye inaingililia siasa. Mimi sijawahi by the sikia. Na by, do you know even those men in uniform are suffering in silence? Ni vile hawezi ongea. We have friends, they are telling us tunaumia. Eh? Juzi wameondolewa nini ya chakula. They are suffering. Hmm? Now, why? Why should you tell Kenyans ati not to talk about? Mimi sometimes I get mad. Instead of you people using that intelligence to guide the president, mumwambie use that nini, tafuta hiyo intelligence, mwambieni president kwa nini Wakenya wanasema lazima aende. Eh? Waambie Wakenya SHA haifanyi, waambie kuna mashida mingi sana, mwambie corruption imezidi hii Kenya. Eh? Tell them the reasons as to why people are saying Ruto must go. Lakini msituambie ati tusiseme Ruto must go. By the way, Ruto must go inasemwa na kila mtu. Even those in army hizo nini na kila NIS wanasema silently. Ni venye hawezi, hiyo ni kazi, ni venye wako kazi, wako mboka. Eh? Lakini watu wanaumia. People are suffering. Eh? Now mnasahau like the CDF telling Kenyans not to say ati must go for a government they elected. Why should you prevent Kenyans to express their frustration kwa hiyo government? Sisi ndio tunachagua na sisi ndio tunatoa. Kwa nini sasa tusi express our frustration with that government that we elected? Hmm? That is like telling Kenyans to shut up and suffer in silence. Eh? Hapana, hapana. Remember the constitution, we the people, sisi watu, we the people. Eh? Kwani freedom ya expression imeenda wapi? Imefika mahali hadi tunaambiwa ati no, Ruto must go will continue hadi ile siku ataenda. Sisi tutaisema na tutaisema na Ruto. Hiyo hiyo hata mfanye nini? Hapana. You must not limit our freedom of speech. Ati kutuambia ati why are we saying Ruto must go for government? Yes, we are the one who elected it. Eh? Saizi inatutesa. We must speak out. Hapana, hapana.